Habari za kushinda mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nakuletea kipindi cha mwanamke na jamii, na kipindi hicho kinaendeshwa nami Ramla Majaliwa. Na leo shirika la ASOV DRC limepokea msaada kutoka Etats-Unis d'Amerique, na aliyejitolea msaada huyo ni kaka Mambo, na sio peke yake. Huyo Mambo ndiye alihamasisha familia tano kutoka huko Etats-Unis ili waweze kujiunga kupata msaada kidogo ili kusaidia wahanga wa mafuriko hapa kwetu Uvira. Na ungana nami zaidi utapata kujua mengi wahanga hawa walipokea nini kutokana na huyo msaada ambao umetoka Etats-Unis d'Amerique, na shirika la ASOV DRC limewahudumia vipi hapa kwetu Uvira. Na tuko hapa Mulongwe Avenue Mnanira, ungana nasi ASOV DRC utapata kujua mengi kupitia sisi. Asante. Kama nilivyokuambia, tuko hapa Avenue Mnanira na tunaendelea na zoezi nzima la kugawia wahanga wa mafuriko hizo pesa ambazo zilitumiwa huko Etats-Unis d'Amerique. Na mbele ya kuanza zoezi hili, tungemuomba mama mmoja baadhi ya hao wahanga asimamie zoezi la kufanya maombi, kwa sababu bila maombi chochote hakiwezi kwenda mbele.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru uliyetuwezesha kwa jioni ya leo kwa mahali hapa. Unatuona sisi Papa, tunakuja mahali hapa kama sisi washirika, utuwezeshe kwa kwanza kipindi hiki. Tunakuomba Papa, utangulie mbele katika mambo yote, tunakushukuru. Amen.
Mpenzi mtazamaji, muda wa maombi umepita na hivi tunataka kumkaribisha kiongozi mkuu wa shirika la ASOV DRC.
Hamjambo, naitwa Therese Basilela, naikala mkartier Songo, niko célibataire. Karibu tena katika shirika la Sauveur de Congo. Ilifunguliwa hapa kwetu Uvira tariki 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2015 hapa Uvira. Shirika la Sauve linahudumia yatima, majane na wasiojiweza. Kutokana na hali ya mafuriko ya jiji letu la Uvira, lilikumbwa makata mbalimbali, kata la Mulongwe, kata la Kavimvira na kata la Songo. Shirika la Sauveur de Congo linatosha msaada wa envelope tu kidogo enye tawapatia. Ile envelope haiko kitu wala haiko kusema sema itawajengea nyumba itafaa nini. Maana baadhi ya wengi kati yetu walipoteza manyumba, walipoteza vitu na wengi wenzi wetu walipoteza maisha. Ndio maana kutokea na ile hali ya Sauve inatosha ile envelope kidogo kutokea msaada wake iliyotokea kule Etazini kwa kaka Mambo. Tunasema aksanti na muendelee tena kukua wa partenere, mutushiriki, mutuombee, kwa sababu ile kidogo tutakuwa napata, tukwe napata na shi tunawafikishia. Bila maombi hatutaweza kitu. Tunasema asante kunguvu yenu, tutaweza na tutaendelea. Mungu awabariki na awape nguvu na uvumilivu ya ile kitu yenye ilitokea, kwani haiko kwa kawaida. Ilikuwa kitu ambayo ilishtula muji na nchi nzima, dunia nzima. Wataenda na tutakuwa naita, sasa tunaita napita pale vile anaenda kamata kwenye tu jina yake tatoka, anakamata na anaenda sinye. Tulisema tuliandika batu 45 personnes. Donc hii msaada yetu ni ya batu 45. Tunakuita unashimama, envelope banakufikishia, unakia nyuma unapiga signature. Aziza Kalabi. Maombi apendeki. Pale pale mama. Ni shimama dada, shimama.
Shimama tu pale pale.
Amisa Muratwa.
Ukishapewa naikala.
Afua Kiamagane. Afua. Shimama.
Hiyo ni mzee sana.
Simama tu mama, upana simama tu pale.
Mwenye alishapewa anafika na ikala tu pale pale fasi yake.
Alphonsine. Masenge Thierry. Pili Selemani. Kulimba Kiombozi. Kilauli Charlotte. Kilauli Charlotte.
Aseko mgonjwa.
Kiza Macho Christine. Manenga Philippe Louis. Rehema Esther. Matunda Mazambi Maria. Mama njoo iliku. Clementine Namwemwe. Itebo Mulambo. Kakozi Ndeka. Eliza Naki. Shimama mama. Kipendaro Paskazia. Furaha Vumi. Shimama mama. Estela Feza. Kipendaro Fatuma. Tulina Bintu Monewa. Tulina Bintu Monewa. François Dogo. Sikitu Sylvie. Sikitu Sylvie. Mapendo Dogale. Esta Bahati. Esta Bahati. Aziza Ruti. Aziza Ruti. Kadogo Mfariji. Sifa Kadetwa. Bahati Denise. Ali Murabi. Ali Murabi. Louise Kayeye. Elizabeth Katoni. Yvonne Biangwa. Bamama, nani mwenye kusikia jina yake? We. Ulikuwa na jito? Haukusikia? Bamama, mbona amuoneshe hata action ya furaha, mnahuzunika tu.
Amchangamuki hata. Bamama mnakosa mko kilio.
Hatuko hata kilio.
Amchangamuki hata. Tia yulu bien dada.
Tia yulu.
Yeye tu. Maana walisote jina yake.
Hakuna.
Muulize jina yake atakwambia.
Aksanti kwa kuitika wito, tunasema karibu kwa Asov, milango iko wazi, mjisikie huru. Tuko tu hapa kila siku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, hapa njoo ku bureau yetu. Tunasema karibu. Gisi nilisema mbele, muendelee kutuombea na muombee bale benye balituma hii envelope kidogo.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV, kama nilivyokuambia na nikizani umeona gisi distribution imepita, na baada ya hapo tutaojiana na wahanga hawa, kila ambaye alipokea envelope hii tutamhoji mawili matatu tupate kumsikia. Kwa hiyo tunakwenda kwa mama hapa. Mama jambo.
Jambo.
Mama, jinako nani?
Pili Selemani.
Mama, pole kwanza kwa tatizo ambalo lilikukuta.
Niisha poa.
Naona ulipata msaada, naona hizo ni envelope walikupatia mkomo ngapi?
Naona mko 22,000 na sengsa. Nashukuru sana tena sana. Mungu awabariki na wajazie.
Asante. Tate jambo.
Jambo.
Tate, jinako nani?
Kaye Luisa.
Tate, unaweza tusaidia upandishe sauti kidogo?
Sauti ya mgonjwa.
Unagonjwa?
Eh.
Unasikia nini?
Malaria.
Malaria njoo kwa sikia. Pole sana. Naona huko na envelope hapo. Unaweza kuambia nini hao watu walikusaidia msaada?
Bazidi kutusaidia, bazidi kuendelesha, kisha na baendelee tu kuwa wanatusaidia. Mungu awabariki kwenye hizi zilitoka na zingine zikuye tena.
Asante. Mama, jina lako nani?
Mimi Ivone Netabo Biangwa.
Mama, unaweza tusaidia utoe shukrani yako Kibembe?
Nashukuru sana. Mukibembe naweza sema nakanya abechi. Nakanya sana ubanda na envelope anapata namona mule 30,000. Nakanya sana. Nashukuru. Na abecha kwa telichebo.
Utaweza ambia nini awe walikupatia hii msaada? Utaweza kuambia nini awe walikupatia hii msaada?
Mie nabaombea Mungu. Mungu ababariki na basaidie na tena bazidi kututumia bungine bwenye butatusaidia huko.
Sawa, asante.
Ndiyo.
Naitwa kwa jina la Masengi Thierry Nicolas.
Na wewe unaona kwa hapa na ulipata hii problem ya mafuriko?
Ndio, c'est depuis le 18 ndio nipataka problème ya catastrophe naturelle na hivi niko sinistré mu masomo. Na mimi nashukuru ku hii shirika yenu ya ASOV DRC inatusaidia na hii 22,500 vraiment inatusaidia parce que hii siku yote tulikuwa tuko na njala hivi, watoto watacheka hata kwa nyumba hivi.
Maana hii siku yote mlikuwa pale msaada mlikuwa mpataki tena kitu.
Bo, ilikuwa nafanya siku mingi kabisa hatupati kitu. Tunasema asante na Mungu aendelee kuwabariki, na hivi watoto watapata hata lenga lenga na kabunga pembeni na watu watafurahi sana. Tunasema asante tena sana.
Unaweza kuambia nini watu walikutumia walituma kama msaada kidogo?
Bo, en fait ASOV na mwenye alituma hii partenaire wenyu alituma hii, tunamwambia tunamwombea Mungu. Mungu aendelee kumzidishia, aendelee kupata mibaraka. Kesho kesho yake akumbuke tena atukumbuke. Bila hata sie kuko vingine maprobleme iko fasi nyingine. Sie tulipata hii bahati na sisi tunashukuru Mungu. Tuseme wengine nao wapate ile bahati. Na Mungu aendelee kumchunga tu juu dunia sie wote tu kwa kupita njia, lakini Mungu amprotege kwa kila njia yake yote ikuwe wazi. Asante.
Asante na wewe kaka.
Tusimame si wote mikono yulu. Tunasema nataka sauti ya mtu yote itoke. Ule atatosha seke eko ingrat. Utasalia mpaka kudroit, mtu yote atoe bara. Wewe usipate salia mwenzako. Wewe salia mwenzako ule alitoa hiyo pesa. Namuna wewe unataka Mungu akubariki kwa njia yote. Kama yeye anatafuta mtoto Mungu ampe. Kama yeye anatafuta kazi. Twende.
Saidie baba yangu, tunaombea amani Yesu, uwasaidie Mungu wangu, wabariki. Tunaombea ulinzi na ukingo cha damu yako Yesu.
Azidishe baba. Kwa leo tuko na lala mu masomo. Tunachoka baba. Mungu amsaidie kule, amfungulie njia. Tupate manjanja. Tupate mazuri, franga mingi baba, ili tupate wa kutujengea nyumba. Asante, yote tunaacha mibaraka mikononi yako. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na dunia. Asante sana kwa kupatia kiana kutukumbuka. Baba, kule kwenye iko na association yote mzima ASOV, yote tunaacha mikononi mwako.
Bapartenere wote tunabacha mikononi mwako Baba, uendelee kuwazidisha na wapatie mibaraka, utende maishara benediction hiyo kila siku. Asante, tunasema asante tena katika jina la Yesu Kristo.
Asante mwana unastahili Mungu mzima.
Asante Mungu, tunashukuru kwa mema ambayo umetufanyia, na ninaomba kila mtu atokapo hapa umutangulie njiani, umupiganie vita vya imani, umusaidie afike nyumbani kwake kwa usalama. Bwana Yesu, kutana aliyetutangulia na kutusaidia msaada huyu, usingelimpungukia mchana wa leo na magharibi ya leo. Umwongezee baraka na imani, umzidishie Baba, zidi kutukumbuka. Unajua magumu ya kila mtu, unajua wajane na mayatima. Baba, tukukuwa tunawazia wengi leo, huenda tulishinda na njaa, lakini Baba ulituandalia, na ninaomba Mungu muandalie mali kwenye iko Baba, umusaidie, umzidishie baba yangu, ili atukumbuke. Usaidie kila wowote ule aliweza kuchanga katika mchango huyu wa kuweza kutusaidia Baba. Ninaomba Mungu usingelimpungukia, usingeliwapungukia mali kwenye huko Ulaya Baba, wazidishie neema na wapatie moyo mkunjufu wa kuweza kuwa wanatukumbuka kila sana dakika. Nikiomba hivyo Baba katika jina la Yesu, amen.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, na hivi imefika muda wa kutoa shukrani zetu za dhati sisi ASOV kwa wa vijana hawa ambao wako Etats-Unis d'America ambao walijiunga kutoa msaada hii, na familia hizi ni familia tano ndizo ambazo zilitoa msaada huyu kuwasaidia wahanga wa mafuriko hapa kwetu Uvira. Familia mbili ziko Idaho na familia ingine iko Caroline na familia nyingine iko Kentucky, na familia hizi zote ziliunganishwa na familia yake Mambo ndiyo ambayo iliunganishwa familia zote hizi ili kupata kutoa msaada huyu wa wahanga wa mafuriko. Kwa hiyo ungana nasi ASOV TV utapata kujua mengi zaidi kupitia watu hawa ambao wako Etats-Unis d'America. Na hivi tunabakia tumwachie neno mkurugenzi wetu ambaye anaitwa Therese pamoja na des projets, atuambie alifanya projet gani na vitu gani vilivyoendelea kwa ugawaji wa leo wa hizi envelope. Dada jambo.
Jambo sana.
Dada, unaweza kutuambia kidogo au unaweza kusema remerciement kidogo juu ya hapa watu walitosha msaada?
Ndiyo, natosha shukrani zangu sana, maake tunatosha shukrani ya Sauve RD Congo inatosha shukrani kwa Mambo Inguji na kundi lake lote kule Bulaya waliko. Vraiment tunasema asante, hatuna tunakosa ya kubambia, tunasema merci sana. Kule Europe tungepata hata ingine kundi 5, 6, 7 ya kutusutenir hivi kule Etats-Unis, ya kutusutenir gisi kaka Mambo Inguji walitusutenir na kundi lake. Vraiment dunia itaendelea, surtout Kongo yetu itaendelea vizuri sana, kwa sababu huku kwetu Uvira majane, mayatima, wasiojiweza wiko wengi sana, na haiko kila mtu anakuwa na ile moyo wa kusaidia. Vraiment tunasema asante sana kwa kaka Mambo Inguji, tunasema asante kwa dada Jane Masimango, tunasema asante kwa Sauve Stockholm kwa kutusaidia sana. Tunasema asante na Mungu awabariki. Asante.
Asante nawe pia.
Asante.
Bonsoir.
Bonsoir la dame journaliste. Moi, c'est Mayani Gauthier. Je suis secrétaire à cette organisation ASOV, assistance sociale aux enfants, orphelins et veuves. Et voilà, nous venons de réceptionner une somme d'argent venant de nos compatriotes congolais qui se trouvent aux États-Unis. À l'occurrence, Mambo Inguji et toute son équipe, nous disons merci réellement pour cette mobilisation qu'ils ont pu faire afin qu'ils puissent venir surtout assister nos frères et sœurs sinistrés qui ont été frappés par cette catastrophe naturelle qui a bâti la ville d'Uvira les mois d'avril dernier. En fait, nous leur disons, surtout l'équipe de Inguji et toute son équipe, nous leur disons que ça ne soit pas la discontinue, surtout que cette action qu'ils viennent déposer ici dans la ville d'Uvira, que ça puisse se répéter toujours et que ça puisse avoir des actions sur Sur nous-mêmes et sur toute la population de la place. C'est un peu ça la grande.
Okay, merci Mayani.
Nous disons merci également.
Mimi naitwa kwa jina la Angelo Dudu Elia.
Kaka, unaweza kusema nini wala unaweza kuremercier aye aba watu we bako Etats-Unis be balijitolea hii msaada kidogo juu ya basinistrés?
Tunatoa kwanza mkono wa shukurani tena ya mingi sana, tuseme ya munene, kwa watu kama hawa ambao walikuwa na moyo mkunjufu wa kukumbuka ndugu zao ambao wanaishi bado Kongo kufuatana na mafuriko ambayo ilikuwa iliwakumba tokea tareki 17 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Kweli tunasema jambo hili lilitufurahisha, lilifurahisha watu wote ambao walibahatika kupokea bahasha ndogo ndogo. Mungu awabariki na wazidishie. Hiyo ndio tunatoa mkono wa shukurani kwanza.
Na activité iliendeka bien hapa.
Ndio, activité ilipitikana sawa tokea siku tulipopata kitita cha pesa hicho, tukaanza kupanga, tukafikiria pamoja na kamati yote gisi gani tungeliweza kufikisha ile bahasha zao ambazo walitutumia kwa wahanga, na tulikaa tukafikiri, tukakagua, tukaona tufanye nini, tukaona kweli inabidi tuwatembelee watu, tuwaze gisi tunaweza gusa watu wa kutosha, na zile pesa zikatusaidia tukagusa watu 45, kwa sababu kitita cha pesa kilikuwa kilifika kama kiwango cha 1 million 170,000 francs congolais. Tukaiwaza tutaigawanya aje, tukaigawanya kwa sehemu 52 au 52 tuseme. Kisha kufikiria kikamati, tukasema sasa watu wanaohusika kuitane, kabidi tuite wenzetu, tuwaze, tutafute wahanga kwenye wako ndani ya masiti. Ndo kamati kasema tutumikishe bahasha 7 na bahasha 45 tuwagawie wahanga, na ndani ya kila bahasha moja tulijitahidi tukawa tunaweka elfu 22,500 ndo tulikuwa tunaweka ndani ya kila bahasha. Na kweli huo ni msaada ulionekana ulikuwa unafaa kwa wahanga wote waliopata bahasha hizo, walionyesha furaha yao, walishangilia, waliwaombea sana, na sio wao peke yao. Wakasema wanahitaji Mungu azidi kufungulia wengine milango ambao wanaweza kawa na mioyo mizuri kama na wao, ili tuzidi kukumbuka zingine familia ambazo tulikuwa zimeachwa, kwa sababu wahanga ni wengi na bado hatujaweza hata kufikia asilimia 40 au 50 tuseme. Tunawashukuru kwa hiyo, na Mungu azidi kuwabariki sana.
Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, tulikuwa na kipindi cha mwanamke na jamii, na kipindi hichi leo tulikifanyia hapa mkartier Rombe de Avenue Mnanira. Kulikuwa activité ya kugawia wasinistrés bahasha ambayo ilikuwa ndani 22,500 congolais, na bahasha hiyo aiza pesa hiyo ambayo tuligawia wasinistrés hao zilitoka Etats-Unis d'Amérique. Na groupe ya Mambo Inguji ni familia ambayo iko Etats-Unis, na familia hiyo ya Mambo Inguji ndio iliunganisha wenzao wote. Zilikuwa familia tano ndizo ambazo zilisaidia kutoa msaada huyu. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Mambo Inguji na familia yake yote, tunawaambia Asov tunawapenda. Mama Jane, Mama Jane Mashimango, mama maendeleo, tuko pamoja na Asov. Darish Kanziko hapo Londres, nakwambia nakupenda sana mami. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Salongo Desire hapo Canada, nakwambia tuko pamoja na Asov. Papa Adrien Malembo, tuko pamoja na ASOV TV. Tukutane wiki ijayo, na ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha mwanamke na jamii. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa, tukutane wiki ijayo. Kwa heri.